Santana.
Baada ya zile details zote kutokea Forbes, lakini pia kwa jamaa anajulikana kama Things to Know, kama walikuwa wanamjoki ama wanamjaribu hivi Diamond Platnumz kupitia utajiri ambao wanao. So kuna vitu vingi ambavyo vimetokea hapa katikati, zile listi na nini. Mwenyewe pia alisema kwamba hataki kuona anawekwa tena kwenye zile listi ambazo hapendi ama hazina research nzuri kwenye maisha yake. So amewaprove wrong watu wengi kwa kitu ambacho ameamua kukifanya Diamond Platnumz. Moja kati ya kitu ambacho kinatembea sana kwenye social networks na maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na bei na nini, mambo yamekuwa mengi kiukweli, lakini pia watu kama kina Juma Lokole na Baba Levo mpaka wanapishana pishana hivi. Unajua, ukiachana na hii ndinga ambayo imeingia Bongo, kuna ndinga ambazo Diamond mwenyewe alikuwa anazionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram, zile picha ambazo zilikuwa zinapostiwa. Pia Sallam SK mwenyewe aliposti pia Rolls Royce ambayo ni gari yenye thamani kiukweli, na watu wengi walikuwa wanategemea Diamond Platnumz atainunua ile gari, lakini Platnumz mwenyewe amekuja na matokeo mapya ama tofauti na watu wengi ambavyo walikuwa wanafikiria. Gari ambayo ameichukua kiukweli, moja kati ya gari yenye thamani kubwa sana kuliko hata hiyo Rolls Royce yenyewe ambayo watu wengi walikuwa wanategemea ndo gari ambayo anaweza akainunua, kwa sababu tulikuwa tunahisi kama ndo gari yenye thamani, lakini pia ndo gari ambazo wasanii wengi wanapenda kuzitumia, au vipi bwana? Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea. Hii gari ina jina lake moja hivi, gari za siku hizi bwana da. Gari inaitwa, ni gari pia ya kifahari, inaitwa Cadillac Escalade Concept 1 Curve. I say hatari sana. Lakini itoshe tu kwamba inajulikana kama Cadillac Escalade. Bwana, itoshe, tuishie hapo tu, kwa kwingine ni mbali sana, tutapotezana bure, na sisi Watanzania tunajuana wenyewe, mwisho wa siku tutukane bure. So itoshe kujua kwamba inaitwa hivyo, lakini pia hii ni gari ambayo ni ya mwaka 2015 ndo ilitolewa na imetokea Lexus Motors, kampuni ambayo pia iko vizuri sana kutengeneza gari zake ama vitu vyake huwaga ni vya gharama kiukweli, thamani huwaga ni vya thamani sana, na pia gharama yake inakadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 32 ambazo ni sawa na milioni 740 za Kitanzania. So tunaelewana, sijui 740. Kama ulipata concept juzi kati hapa, Mwijaku pamoja na ndugu yake Aristotle walikuwa wanabishana pale, na Mwijaku akamwambia Aristotle akamwambia Mwijaku kwamba unatamba town, unamponda Diamond hana pesa, alafu ndo kwanza gari unayoitumia wewe ni ya shilingi milioni 7. So na maneno yakawa mengi sana pale. Mwijaku pia alichezea maneno mengi sana kutokana na ambavyo wanamwataki Diamond Platnumz, afu ikaja kuonyesha kama gari yake ndo ile anayoitumia ina gharimu shilingi milioni 7 tu. Sasa kama ni milioni 7, ukichukua ile gari ya milioni 7 ukaiingiza kwenye hizi gari za Diamond Platnumz ambazo anamiliki, hata ile V8 tu unakuta kuna zile gari za Mwijaku kama hatari. Sijui hata nikizihesabu zitakuwa zinafika ngapi, lakini zitakuwa ni gari ambazo ni nyingi sana mle ndani. Achana na hizo V8, ukija na hii nyingine ambayo imeingia sasa mpya, sijui zitakuwa ngapi mle ndani. Lakini anyway, itoshe tu kwamba Mwijaku sasa hivi bana amekuwa mhasimu mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Sasa mbaya ni kwamba anakinzana sana na Diamond mwenyewe, lakini mnyama anaendelea kufanya makubwa, ikiwa pia ni kipindi ambacho mataifa mengi Afrika yanajaribu kumpigia kula aweze kuwin ile tuzo ya BET Award. Ndo kipindi ambacho kuna Watanzania wanaendelea kumwataki aweze ku drop down, lakini yeye alichokifanya hajataka kubishana. Zaidi zaidi amevuta gari yake moja nzuri sana milioni 740. Usichukulie kitoto, ni gari, ni gharama nyingi sana hizo na ni pesa nyingi sana. Nimeona pia kina Nilani wanajiachia humo ndani.
Bwana anakula bata na vitu vingine kibao vinaendelea. Bila kusahau kwamba baba sasa hivi uko na pesa, so asipozitumia vizuri sasa hivi hawatakuwa na time nyingine ya kuenjoy mema na mazuri kutoka kwa baba yao Diamond Platnumz. Mtazamaji, moja kati ya kitu ambacho mimi nakupromise na nikuahidi tu ni wewe kuendelea kufuatilia gossip sehemu yote ambapo upo, kwa sababu sisi tunahakikisha kabisa tunaendelea kudropisha yote yale ambayo yanakuhusu wewe na uendelee kuyafahamu. Sasa hivi tuishi na gari ya Platnumz Diamond, ndio story ambayo iko town. Tomorrow is another beautiful day.